Zaidi ya wananchi 1,000 wamepatiwa mafunzo ya ujasiriamali na asasi ya kiraia ya Namaingo Bussness Agency inayojishughulisha na kuamsha wananchi kujiunga na miradi mbalimbali ya kibiashara yenye lengo la kuinua kiuchumi.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kwenye eneo la mafunzo hayo, meneja wa mawasiliano ya umma Agustino Owino amesema kwa kuanzia wajasiriamali hao watajaza fomu maalum za kuingia mkataba juu ya mafunzo ya ufugaji wa sungura kabla ya kupatiwa wanyama hao kwa kila mmoja sungura 14 ambao watakuwa wanafugwa majumbani. Amesema hiyo ni awamu ya kwanza ya mafunzo ambayo itawahusu wajasiriamali 1500 na baadaye mwezi wa 12 watachukuliwa wengine ambao watatimiza idadi watakaopatiwa mafunzo kufikia 4000, ingawa kwa masharti na vigezo maalum walivyoviweka.
Unategemewa kubeba wanachama zaidi ya 1500 kwa fezi ya kwanza, lakini tunategemea mwezi wa 12 pia fezi ya pili wanachama tena 1500 ambao ni wanachama kutoka mkoa wa Pwani na mkoa wa Dar es Salaam, wilaya zote mkoa wa Pwani na wilaya zote mkoa wa Dar es Salaam.
Wilaya ya Ubungo ni wilaya mpya, lakini watu sio wapya, watu ni wale wale. Kwa upande wa Namaingo kwa kweli wameitika vizuri sana, na mpaka sasa hivi tuna kituo Kibamba, na kituo hicho sasa hivi kina kwa muda wa miezi miwili tangia kifunguliwe kina wanachama zaidi ya 80.
Mkurugenzi wa NMB Foundation Renatus Valerian amesema katika mradi huo wao kama taasisi wamejipanga kutoa mikopo kwa wakulima na wafugaji kwa kushirikiana na taasisi ya Namaingo, ambapo Baraza la Taifa la Biashara litatoa mafunzo ya namna ya ufugaji huo kwa wajasiriamali hao.
Vile vile tutashirikiana na TBCC ambao ndio watakuwa wanunuzi wa mazao hayo kwa maana ya sungura ambao wameshakomaa, kwa ajili ya kuwapa elimu hao wafugaji ya namna ya kufuga vizuri, bora na kwa tija.
Toka Dar es Salaam ni Kibwana Dachi.